Yes, Baba Levo ni naye kama ulivyoshuhudia kwenye mitandao ya kijamii kwenye account yake ya Instagram.
Sitaki mambo ya kufuatana nyumbani. Mambo ya kufuatana nyumbani siyataki.
Sasa unataka nikufuate wapi?
Sitaki mambo ya kufuatana nyumbani, waandishi wa habari.
Sasa Baba Levo, kumbe kama mazingira mazuri hivi mzee wangu.
Hamna, sitaki.
Baba Levo, tumeona kwenye mitandao ya kijamii juu ya posti yako ambayo pia umepost kwenye Instagram ukilalamika na kwamba sasa hivi hutaki tena ushikaji na dada yako Shilole ambaye pia ni takriban kama miaka 9 mmekuwa washikaji. Kuna nini tena Baba Levo? Kitu gani kimetokea?
Ilitokea kuna tatizo limetokea, lakini naona kuna baadhi ya viongozi wameweza kuingilia kati, so inakuwa ngumu tena kuanza kuliongelea. Kwa hiyo tunataka turudi mimi na Shilole tukakae uso kwa uso, mimi yeye pamoja na watu wengine. Ni kesi kubwa.
Kesi kubwa.
Yes, so
Mligombana lini kwani?
ni mchakato ambao unachukua karibia wiki nzima, au tunasema ni matukio ambayo yanatokea tangia nyuma, lakini hii wiki yamekuwa very tight. So tunapaswa tukae tujue namna ilivyo, sababu mimi na Shilole ni watu ambao tumeheshimiana kwa kipindi kirefu, tumefanya vitu vingi kwa kipindi kirefu, tumehangaika kwa kipindi kirefu. Hata hiyo brand ambayo yeye anaitumia kwa ajili ya kupata riski, ni mimi na yeye tumetumia nguvu zetu kuweza kuibrand mpaka imekuwa brand kubwa. So kuna baadhi ya vitu inabidi tuviweke sawa. Yes, kwa hiyo tutakaa sawa, tuone namna kama vitashindikana basi
Yeye kama yeye baada ya kuona ile post amekucheki?
lazima hawezi kuacha.
Alikucheki?
Unajua, yeye anajua kabisa.
Eh?
Lazima amenicheki na tumekaa, unajua tumekaa tumeongea kama ametuma hao watu, tutakutana, tutakaa, tutaongea na itaisha, kwa sababu mwisho wa siku kinachokuja kutokea tunataka tuishi kwa amani. Na mimi sipendi kuonekana kama unamshambulia, unapambana na wanawake, ni maugomvi ya ovyo, unaelewa vizuri. Lakini it's better kama kuna kitu kinakukaraisha, sawa. Nimembomolea kule mbele kwa sababu najua kule ndo anasikia vizuri. Ukimbomolea hivi hivi uso kwa uso hasikii.
Sasa lakini Baba Levo, asi ya familia ilipaswa izungumzwe kifamilia.
Kikawaida nataka nikueleweshe. Kikawaida naondoka mimi.
Shuka chini huko.
Kwa sababu kikawaida unambomolea huko juu ili ashuke chini ndio mkutane chini.
Kawaida.
Huku chini shishi haelewi, hasikii, kichwa hakifanyi kazi, haelewi.
Lakini pia tumeona ile issue ya pia ya Uchebe. Uchebe umemwomba msamaha kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Alikukosea nini?
Yeah, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumemkosea Uchebe. Nitavielezea vyote. Wewe usifuache tumalize mimi na shishi. Afu then nitakuja sasa tukae nikuelezee. Na vitu vingi unajua mimi na vitu vingi sana vya kuweza kuongea. That enough.
Mambo ya uchawi na nini?
Ni mambo ni mengi.
Manyanyaso. Anakunyanyasaga kumbe Shilole.
Hawezi kunyanyasa mimi. Hawezi. Nitakuelezea ndugu yangu, acha mimi niende ofisini nikafanye kazi.
Sasa sikiliza, ila hapa la mwisho. Kwa nini hutaki Harmonize arudiane na Kajala?
Mimi sijasema.
Hisia za watu Baba Levo wewe unazingilia kweli? Baba Levo, hisia za watu unazingilia.
Sasa Kajala kama anataka kwenda kuzagamuliwa, mimi ndio akanisikiliza mimi.
Sasa wewe umesema hivi
Sasa kama Kajala akitaka yeye, mimi naweza kumzuia?
kataa. Sasa kwa nini umeandika kataa? Usiandike kwenye Instagram wewe.
Umejuaje kama nimemwambia kuhusu Harmonize?
Uliandika lakini
Nimeambia usikubali. Sasa usimkubali ni yeye.
Harmonize aliandika kwenye Insta story kwamba nimemiss Frida.
Sasa wewe ndio umeconnect. Wewe ndio umeconnect.
Ukasema sio nimeconnect.
Wewe ndio umeconnect. Mimi nimepost nimesema usikubali.
Sasa ulikuwa unamaanisha,
Kwa hiyo asikubali nini? Asikubali mambo ya Harmonize au asikubali nini? Mimi ndio ungeniuliza umeandika usikubali nini?
lakini ulikuwa unamaanisha Harmonize Baba Levo. Si watu wazima bwana.
Watu wazima gani? Wewe unaletea mambo ya utu uzima hapa.
Sasa umembomoa dadako.
Haimeisha hiyo. Bana, mimi nashukuru Mungu, tunasema asante, kushukuru. Next time Roger tutakutana mimi na tutaongea.
Haina noma. Baba Levo wewe, sema hongera, nyumba pazuri.
Waonyeshe kwangu. Waonyeshe kwangu.
Hapa ndo kwa
Bile Vopa mtaalamu fundi manyumba, tunalipa hela nyingi.
tajiri. Unalipa shilingi ngapi?
Shawa Diamond Platnumz mamilioni ya hela. Sitaki usiniletee TRA.
Chawa Diamond Platnumz anaishi pazuri.
Usiniletee TRA.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.